Ili tushirikiane nao katika kuongoza. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, nchi yetu ni nchi ambayo ni secular state, ni nchi ambayo haina dini, lakini tuna watu zaidi ya Watanzania milioni 60 wanaamini kwenye imani za kiroho.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Pastor Ezekiel kutokea nchini Kenya. Leo hii ameingia katika nchi ya Tanzania kupitia mpaka wa Holili uliopo mkoani Kilimanjaro na kufika katika eneo la Kia katika mkoa huo huo wa Kilimanjaro kwa ajili ya kukagua eneo la Mijorohoni, eneo la Kia katika mkoa huo huo wa Kilimanjaro kwa ajili ya kukagua,
Sisi serikali tuna mechanism na machineries za kiutawala na kiuongozi katika huduma mbalimbali, lakini nyinyi viongozi wa kiroho ndio mnaounda kiwanda cha kuunda nafsi na roho za wale tunaowaongoza.
ndio, na kufika katika eneo la Mijohoroni ambapo kuna uwanja atakaofanya mkutano wa Injili kwa la Kia katika mkoa huo huo wa Kilimanjaro
Ili uwe kiongozi mzuri, lazima wale unaowaongoza wawe na moral authority, wawe na nafsi zenye kuamini uwepo wa Mungu,
kwa ajili ya kukagua na kufika katika eneo la Kia katika mkoa huo huo wa Kilimanjaro
wawe na nafsi zenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa sana. Mimi kwa niaba ya serikali wilaya ya Hai tunatambua mchango mkubwa, na sasa hivi kunaendelea pia, tulikuwa na mkutano mwingine wa Injili ulifanyika na nilialikwa kwenda kufungua
na kufika katika eneo la Mijohoroni ambapo kuna uwanja atakaofanya mkutano wa Injili kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16.
huko pale Snow View.
Pastor Ezekiel amepokelewa na mamia wa Tanzania, lakini na mratibu wa mikutano yake ambaye ni Nabii Utukufu kwa Bwana.
Tunaunga mkono jitihada za viongozi wa kiroho katika kuwalingania wananchi wetu.
Hapa anaeleza namna ambavyo kongamano hilo litafanyika.
Sisi tunaongoza watu, lakini hawa watu wana imani zao. Kule kwenye imani wana mafundisho, na kule ndiko wanakopata msingi mzima wa mfumo wao wa maisha. Dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa sisi serikali tuna kazi ya kuleta maendeleo, kusimamia maendeleo, utoaji wa huduma, kuwahudumia nchi, kuondoa kero, kupeleka huduma muhimu za kijamii kwa umma.
Anaeleza namna ambavyo kongamano hilo litafanyika. 4 hadi tarehe 16.
Lakini nyinyi mna huduma ya kutengeneza roho.
Pastor Ezekiel amepokelewa na mamia
Mkutano huu una dhamira ya kuja kuliombea taifa.
Pastor Ezekiel amepokelewa na mamia wa Tanzania, lakini na mratibu wa mikutano yake ambaye ni Nabii.
Niliwaambia viongozi wa dini juzi nilipokutana nao wiki mbili zilizopita, taifa lisilokuwa na watu wenye misingi ya kidini ni taifa. Palipo na machafuko
Lakini kuna maelfu na mamia ya maelfu na mamilioni.
ni viongozi wa kiroho wameacha jukumu la kuwalingania watu wao. Tumeona maeneo mengi machafuko yanayotokea ni kwa sababu mihimili ya viongozi wa kiroho haijatamalaki. Ikitamalaki hamna mtu atabeba bunduki kwenda vitani, wakati kanisani kaambiwa usibebe bunduki. Kwenye madhabahu, kwenye masinagogi, kwenye misikiti, tukiwalingania watu wetu kuwa watu wema, jamii yetu ustawi utaonekana, watu watapata haki, watu watapata huduma za kijamii. Kwa hiyo mimi nilipopata taarifa, kwanza aliniambia mwenyekiti, lakini baadaye akaja ndugu yangu, tukakaa naye hapa, tukawa na mjadala,
78 15 37. Watu wote.
Narudi tena kwa ajili ya meza ya Bwana itakayofanyika kwa siku ya kesho, kisha kujiandaa rasmi kwa ajili ya kurudi siku ya tarehe 14 kuanza mkutano huo rasmi hadi siku ya tarehe 16.
nikamwambia karibu, na huu mkutano ni wa kwangu, sio wenu, kwa sababu wao wananchi mnaoenda kufanya nao maombi ni wangu mimi,
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
na mimi ndo mwenye wilaya, kwa hiyo nitakuwepo, lakini serikali itawaunga mkono kwa sababu mnaliombea taifa. Yaani watu waombee taifa amani, alafu serikali isiwape ushirikiano. Sasa wewe utakuwa mkuu wa wilaya wa hovyo sana. Lakini la pili, mnamwombea rais wetu. Mheshimiwa Rais huyu ni miongoni mwa marais waungwana sana. Nchi yetu imebahatika kupata viongozi wazuri waungwana, lakini Samia kwa upekee wake amekuwa mstari wa mbele sana. Ndio maana nyie mnawiwa kila mara kuja. Tumepata changamoto, mmetukimbilia. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uongozi bora. Bila uongozi bora hamwendi nyie, hamji. Leo umepokewa na mkuu wetu wa mkoa, umepay courtesy, ametambua uwepo wako.
Mwana wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, lakini pia ni mratibu wa mikutano ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, ambayo mikutano hii inaandaliwa na
Umemaliza, umekuja kwa mkuu wa wilaya. Vibali vyote vinatoka kwa mkuu wa wilaya. Jeshi la polisi mkishaenda mkiomba kibali wananiuliza mkuu wa wilaya vipi? Nawaambia hili tena la kuniuliza, kimbieni nalo.
Pastor Ezekiel amepokelewa na mamia wa Tanzania, lakini na mratibu wa mikutano yake ambaye ni Nabii Utukufu kwa Bwana.
Hakikisheni tu ulinzi unakuwepo, watu wanakuwa na amani, waabudu.
Hapa anaeleza namna ambavyo kongamano hilo litafanyika.
Kwa hiyo karibu sana bwana. Karibu sana, na mimi nitambue uwepo wako,
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana.
nithamini kazi unaoifanya, nitambue mchango wako kwa wananchi wetu, lakini kwa jamii yetu.
Wilaya yetu ina amani ya kutosha, watu wana utulivu. Nilikuwa nawaambia viongozi wa kiroho kuna tofauti kati ya kuwa na furaha na kujisikia raha. Ukiwa hapa una vyote. Yaani ukiwa hai unatakiwa ujisikie furaha lakini uwe na raha. Kuna mtu akikuona anajisikia furaha lakini hana raha, maskini ya Mungu. Anakuja kuabudu akiwa hajui maji kama nyumbani kwake yatatoka. Hapa maji yanatoka. Yaani mnakuja kuwahubiria wakiwa na uhakika wa maji. Mnawahubiria wananchi, anaumwa hajui atapata wapi dawa. Hapa mtakuja kuwahubiria na kuliombea taifa amani, lakini dawa zipo. Tuna zahanati kila kata, tuna vituo vya afya kila kata, tuna hospitali kubwa inatoa huduma. Hapa watu wana furaha na raha. Mmekuja hapa wilaya Hai, Hai imetamalaki kweli kweli. Watu wako bize, mtawaona hapo. Wakati mwingine mnaweza mkajiuliza watu wenu mbona hawahudhurii kwa wingi? Watu ni matunda ya ustawi. Wakati mwingine wanakuja kwa uchache kwa sababu yani biashara zimefunguka, watu wana raha na wana furaha. Miaka ya nyuma biashara nchi hii ishawahi kuwa na mikesha ya Injili, watu wanakesha mpaka asubuhi. Ni kwa sababu ya nini? Usalama upo wa kutosha. Lakini pia leo tumeona Goma, Kivu, huwezi kwenda kufanya pale sasa hivi mkutano. Hata ukitaka kwenda kuwaombea wenzetu huwezi. Kwa sababu ya nini? Hali tayari ishakuwa bila ya political stability. Hamwezi kukaa watumishi mkafanya kazi zenu. Bila political stability usingeweza kuvuka boda, usingefika hapa kukapokewa. Kwa sababu kuna nini? Yaani kuna maeneo ukienda halafu watu hii miaka mitano hii hilo bwana.
Kabisa, nashukuru.
Alikaa kiti hicho nikamwambia tumemaliza, amka bwana.
Umenihakikishia kwa kweli. Baba, mimi nimekubali.
Hata leo najua alikuwa anakuja hajui mtu nitafanyaje.
Kwanza namuuliza, naambia bibi
Hata meya alivyokuja hofu hofu tu. Yaani kwamba mimi ninawapeni siri moja. Mimi nilikwenda pale Ubungo, tulikuwa tunazungumzia mporomoko wa maadili na mmong'onyoko wa maadili.
Yes.
Mimi nilitoka nikadaiwa bilioni 36. Kwa sababu ya nini? Nilizuia watu kujiuza.
Alifunga madamburo.
Nilifunga madangulo yote, nikakamata watu wote.
Kama ulisikia ni trendi sana, ndiye aliyefunga madamburo Dar es Salaam ya watu kujiuza.
Kwa nini hawa watu walikosa misingi ya kiroho? Wakitengenezwa hawa, tukiwapata nyie wengi mnaokuja kuliombea taifa letu, hawa watu pia wataponywa.
Yeah.
Sababu na nyie mnaponya na roho zilizokuwa zimepotoka.
Yeah, kabisa.
Sasa niwahakikishie, wilaya Hai ni Hai, na hapa ndo mahala salama pa kufanya huu mkutano wa kimataifa. Dunia ione kwamba kuna mkutano wa kimataifa, tutamfanya kwa ukubwa sana.
Asante sana mheshimiwa.
Organization zote za serikali na mechanism zake zote zitakupa ushirikiano wa 100%.
Asante sana mheshimiwa.
Liombee taifa letu kadiri Mungu atakavyokupa karama na vipawa. Muombee rais wetu, waombee watumishi wa serikali, waombee wananchi wetu wafungukiwe mambo yao. Na sisi msiache kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu katika uongozi wetu atuwekee wepesi, tufanye kazi kwa kumpendeza yeye, kwa kufuata miko na misingi ya maadili ya kiroho zetu, lakini ya nchi zetu. Kuna mambo sio ya nchi zetu, kwenye mila, ada na tamaduni sio ya kwetu, basi tusiyapokee. Na kuna mambo sio ya maadili ya kiroho zetu kwa imani zetu, basi tusiyapokee. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ujisikie, sio ujisikie uko nyumbani. Kuna tofauti kati ya kujisikia, maanake ukishamaliza kujisikia unatakiwa sasa haya urudi nyumbani. Wewe uko nyumbani. This is your first home, is your first home. Your second home is where you came from.
Yeah.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwako.
Yaliyobaki ni formalities tu kwamba umezaliwa kule, lakini ulipaswa uzaliwe huku. Ndio maana Mungu anakupa upako wa kuja kila siku huku kwetu.
Amen.
Sio wewe. Wewe umeambiwa nenda kule. Na mara nyingi manabii wengi hawakukubalika pale walipozaliwa.
Asante mheshimiwa.
Hata mitume na manabii ililazimika kutoka kwenda mahala pengine ili unabii wao utimie. Kwa hiyo inawezekana huko wakawa wanakuchukulia mtu wa kawaida, lakini unaona huku tumekupa raida. Unaita wali kuku wanapepea pale. Kwa hiyo bwana, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel, natokea Kenya, lakini kama vile ulivyotangulia kusema, kila mmoja kuna maeneo ambao, asante, kuna vile Mungu upanga na kuita mtumishi wake na kule anakotaka kwenda. Kwa mfano mwezi huu hata tukupanga kuja huku sababu mwaka ujao mikutano mingi ambayo tumefanya mikubwa, tumefanya 2 Kenya na karibu 3 Tanzania. Na wenzangu wakaniuliza ni kuhamia unahamia Tanzania, lakini vile nilivyotangulia kusema nikiwa kwa mkuu wa mkoa, Tanzania nimejikuta nimeipenda kwa sababu ya jinsi ambavyo taifa limekuwa nchi ya amani, watu wote ni watu wa moja, lugha ni moja, amani ni moja. Na tangu nianze kufanya injili hapa, namshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa tuende Ujerumani kabla hatuja kuja hapa, lakini Mungu akaniambia nenda Tanzania, eneo la Kilimanjaro. Sijawahi fika hapa, lakini nashukuru kwa ajili ya mapokezi, uongozi wa taifa la Tanzania. Muda wote ambao nimeingia Tanzania, mara nyingi namuita rais wetu Daktari Samia, namuita mzazi. Kwangu mimi namuita mzazi kwa ajili ya kwa vile ambavyo anavyolea nchi ya kuweka watu pamoja, watu wanaongea lugha moja. Taifa la Tanzania limekuwa nguzo la amani kwa mataifa mengi barani Afrika. Sisi wengine tunaiga. Mungu wakati mwingine nilikuwa namtania, mungekuja na sehemu ya udongo kutoka Tanzania muweke huku, angalau hii roho pia ihamie huku, angalau na sisi pia tupate kuwa na amani kiwango hichi. Mungu azidi kumbariki Daktari Mama Samia na nchi yetu ya Tanzania na viongozi wote, bila kusahau Bwana DCA, nashukuru sana kwa ajili ya jinsi unavyolea kando na kuongoza watu kufurahia wilaya yao na kufurahia vyote ambavyo Mungu amewapa na kuwafanya wajisikie wao ni mandugu. Na
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.